Karibu katika sehemu nyingine ya Morning Trumpet. Ni kushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Sofia Kilumanga amekusomea taarifa ya habari, na baada ya mapumziko nimeungana naye hapa kwa ajili ya mapitio ya magazeti. Sofia, habari ya asubuhi.
Salama Faraja, za kwako?
Mimi buheri wa afya.
Mm.
Tumeanza siku tukiwa na taarifa za msiba katika tasnia ya habari.
Sana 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 kabisa,
Tunawapa pole familia ya Clouds Media Group kwa kuondokewa na kiongozi wao na tasnia ya habari kwa ujumla, ambaye amekuwa na mchango mkubwa katika maeneo mbalimbali ikiwemo burudani.
kwa kweli. Mm. Ndio
Vijana wengi wa Bongo Flava wamepita mikononi mwake, amekuwa mlezi wa
wamepita mikononi mwake, sio tu wa Bongo Flava, wafanya biashara,
hata wafanya biashara, kwa sababu pia amekuwa muasisi wa ile Fursa, tukumbuka.
waigizaji. Pia alikuwa na nyota ya pekee ya kupendwa tu na watu wakubwa ambao hata walioko serikalini kutokana na IQ yake.
Sasa posti ya kwanza niliyoiona ni ya Mheshimiwa Rais akiandika kupokea kwa taarifa masikitiko, taarifa ya kifo cha Ruge Mutahaba ambaye amefariki dunia huko Afrika Kusini.
Ndio. Kwa masikitiko, ndio. Mm.
Bila shaka tutafahamu mengi zaidi, na hata magazeti tutawapitia hapa, mengi yamekuja na habari kuu ya kifo cha Ruge Mutahaba ambaye atakumbukwa na wengi.
Yeah. Mm. Mm. Kuna clip moja nimeiona alfajiri hii, nafikiri ilikuwa ni ya jana usiku, akiongea mmiliki wa Clouds Kusaga, anasema Ruge aliwahi kusema nikifariki msilie, msihuzunike, celebrate my life.
Kusaga. Celebrate maisha yake.
Yeah.
Well, nimesikia kweli clip hiyo.
Yeah, sema celebrate my life. Watu wachache sana ambao wanatamani akiwa ameenda huku nyuma, msihuzunike sana, musherekee maisha yake, japo ngumu
Well, katika hali ya kawaida ya kibinadamu huwezi kuacha kusikitika, lakini pia utamkumbuka kwa mengi mazuri kwa sababu amekuachia hazina.
kabisa, wala kulia.
Yeah.
Katika moja ya stori ambazo Ruge amewahi kuwagusa watu, nilisikia wiki iliyoisha, nafikiri Jumatatu nilisikiliza vizuri, akiwa Mrisho Mpoto amekaribishwa Clouds na akiwa anaongea jinsi gani Ruge amemsaidia mpaka pale alipofika.
Mpaka pale alipo
Kuna sehemu alinigusa sana, alisema kipindi alikuwa hana gari, hana chochote, na alipata milioni 50 kutoka kwenye kazi ambazo alisaidiwa na Ruge kuzifanya, na akapata milioni 50.
kuzipata.
Sasa nilipanda nazo kwenye daladala bila mtu kujua, nikafika mpaka Clouds, naomba kuonana na bosi. Una miadi naye?
Kumuonesha.
Akasema sina miadi naye, ila ana shida naye muhimu. Kukagua akamkuta na fedha nyingi. Sema huu mzigo wa bosi. Kufika anasema nikambwagia mezani. Mbwagia mezani, anambia sasa Mpoto, nenda kanunue shamba. Kwa wewe ninavyokutizama, maisha yako yapo shambani, nenda kanunue shamba. Sasa mimi sina gari, nitatembea hivi mpaka lini?
Na alifanya hivyo.
Akamwambia nenda kanunue shamba, gari litakuja. Na usiponunua shamba mimi na wewe urafiki umeisha. Anasema mpaka leo maisha yake yote 75% yanatoka shambani.
Yako shambani.
Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na IQ kubwa kusema za kweli.
Yeah.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo kila mtu atakuwa na mengi ya kusimulia na mengi tutayasikia baadaye kutokana na ratiba itakayotolewa juu ya msiba huu.
Kabisa. Ndio.
Haya, huko Nigeria uchaguzi umekamilika na matokeo yakwisha tangazwa. Rais Muhammad Buhari amechaguliwa kwa muhula mwingine wa miaka 4 baada ya saa kadhaa kura kuhesabiwa, akimshinda mpinzani wake wa karibu kabisa Atiku Abubakar.
Anaendelea. Okay. Okay.
Utakumbuka kwamba ulikuwa ni uchaguzi wa aina yake, ulikuwa na wagombea wengi, lakini hakuna mgombea mwingine anayetajwa isipokuwa Buhari na Atiku.
Ndio. Okay.
Buhari ameshinda kwa kura milioni 15, akimtangulia kwa kura milioni 4 mpinzani wake, na wapinzani wamekataa matokeo kama kawaida.
Hiyo ni kawaida.
Amekataa matokeo, lakini ndio hivyo amekwisha tangazwa Buhari kama rais.
Yeah. Asikubali kushindwa.
Na tunaambiwa kwamba ni asilimia 35 tu ya wapiga kura waliojitokeza. Baadhi ya wafuasi wa Buhari tayari wameshaingia mtaani kwa ajili ya kushangilia. Unakumbuka wapiga kura milioni 73, zaidi ya 70 nafikiri walijiandikisha, lakini asilimia 35 tu ndio waliokuwa wamejitokeza. Kumbuka uchaguzi huu uliahirishwa tarehe 16 mwezi wa pili na kusogezwa mpaka tarehe 23 Na kukatokea figisu figisu za hapa na pale, raia kadhaa wakafariki dunia kutokana na vurugu katika baadhi ya maeneo.
Yeah.
Sasa haya tutayazungumza zaidi baadaye tukiwa na wachambuzi hapa kuangalia Nigeria ya Buhari kwa mara nyingine.
Ndio.
Huyu ni mtu ambaye alipata kuwa mwanajeshi.
Buhari. Kumbe alikuwa ni soja.
Soja huyu.
Okay.
Yeah. Hayo ni ya baadaye katika Morning Trumpet tutakapokwenda katika mada yetu ya siku.
Sawa.
Sasa tuende katika mapitio ya magazeti, Sofia.
Naam.
Mimi ninalo gazeti la Mwananchi, gazeti la Habari Leo, gazeti la Majira na pia gazeti la Dimba.
Okay, mimi nina gazeti Mtanzania na gazeti Tanzania Daima, Nipashe na katika michezo na gazeti Champion.
Karibu.
Gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu Jumatano ya leo limeandika katika ukurasa wake wa juu kabisa, kwa heri Ruge, amezaliwa mwaka 70 na kufariki mwaka 2019. Na nukuu ya Rais Magufuli hapa ikisema, nimepokea kwa masikitiko taarifa za kifo cha kijana wangu Ruge Mutahaba. Daima nitamkumbuka kwa mchango wake mkubwa katika tasnia ya habari, burudani na juhudi za kujenga fikra za maendeleo kwa vijana. Poleni wanafamilia, ndugu, jamaa na marafiki. Mungu amweke mahali pema. Amina. Nasi tunasema amin.
Amen.
Habari hii kwa kina iko kurasa wa 3. Na anasema alikuwa akisumbuliwa na tatizo la figo lililomwanza mwaka 2018. Katika kutafuta matibabu alilazwa hospitali ya Kairuki Dar es Salaam, akapelekwa India na baadaye Afrika Kusini, umauti ulikomfika. Alizaliwa New York, Marekani mwaka 70. Matibabu yake kwa siku yalikuwa ni kati ya shilingi milioni 1 hadi milioni 5 kwa siku. Naam. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba alichokuwa anaumwa ilikuwa ni kitu serious, sio masihara.
Ilikuwa pesa nyingi sana.
Kurasa wa mwisho gazeti la Mtanzania linasema hakuna aliyesalama kwa Simba, kurasa wa 22. Na katika burudani, Arakeli aachiwa kwa dhamana. Nafikiri umesikia mkasa huu Faraja wa Arakeli kuhusishwa na unyanyasaji wa kingono kwa mabinti wadogo. Ameachiwa kwa dhamana. Alikamatwa lakini kaachiwa kwa dhamana. Kesi inaendelea.
Okay.
Naam, hilo ni gazeti Mtanzania.
Haya. Mwananchi nao amekuja na habari kubwa kuhusiana na msiba wa Ruge. Ameandika Ruge Mutahaba wa Clouds afariki dunia. Na pembeni katika picha ndogo, rest in peace, Ruge atakumbukwa kwa mchango aliotoa katika burudani kwa kuratibu matamasha yaliyosaidia kuwatangaza wasanii wa nchini kupitia kampuni ya Prime Time Promotion. Ndio habari kubwa iliyopewa uzito, lakini ikiendelea katika ukurasa wa pili. Na chini pale anaonekana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli akikabidhi zawadi ya kinyago kwa daktari bingwa wa upasuaji wa kichwa na mishipa ya fahamu. Huyu ni Profesa Zhao Yuan kutoka hospitali ya kimataifa ya chuo kikuu cha Peking cha Beijing, China huko, baada ya kufanya mazungumzo Ikulu jijini Dar es Salaam. Hii ni picha ya jana, na kulia anaonekana balozi wa China nchini Tanzania. Ilikuwa shughuli ya jana hii. Haya. Ukamataji upinzani washika kasi nchini, polisi lawamani, ukurasa wa 4. Habari hiyo ipo kwa kina. Mbunge da aachika abadili jina.
Hebu irudie.
Mbunge da aachika abadili jina.
Huo mkasa umeusikia?
Hebu niunganishie.
Ni mkasa wa mwanamke ambaye ni mbunge. Kuna taarifa zinasema kama kwamba walikosana na mume wake kwa masuala ya wanasema kucheat.
Amecheat.
Sasa vuguvugu limeendelea kiasi mpaka sasa mambo yamekuwa hadharani. Sasa mume sema mimi sitaki utumie tena jina langu mwisho mwa jina lako.
Mume ndiye aliomba jina lisitumike.
Ndio. Hataki. Kwa hiyo bidi mwanadada arudi kwenye jina lake.
Haya. Huyu ni Bona Kalua ambaye ni mbunge wa jimbo la Segerea jijini Dar es Salaam.
Yeah. Ndio, sasa Kalua ni jina la mume.
Kwa hiyo hataki litumike hili.
Yes, kwamba tumesha divorce, sasa tumia jina la babako, la kwangu acha ta confuse watu.
Kwa hiyo anataka
Mapenzi bwana.
haya.
Ehe.
Siku 267 za Frenki kukaa mochwari zahitimishwa, ukurasa wa 3. Habari hipo kwa kina. Hii ni tukio la Mbeya huko. Kijana alikaa mochwari kwa muda mrefu Sasa amezikwa rasmi hiyo jana. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi, Simba mwendo wa dozi. Sawa. Simba ameshinda mechi tatu mfululizo katika mashindano ya ligi kuu. Mbaga atoa neno kufungiwa maisha. Habari hiyo kwa kina katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi. Ni hayo kwa ufupi.
Gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu limeandika Ruge Mutahaba inauma sana, ukurasa wa 6. Kwa kweli inauma. Na wabunge wanaosota kortini wawili walishafungwa jela, wanne wako mahabusu. Habari hii iko katika ukurasa wa 4. Zito achambua kuporomoka kwa shilingi, ukurasa wa 5. Radi yaua mtoto akicheza mpira, ukurasa wa 4. Na ukurasa wa michezo wa gazeti la Tanzania Daima anasema Kamwene baada ya Simba kuifunga Lipuli 3-1 hapo jana.
Kama ni ametrend.
Kamwene Lipuli. Sasa na ukiangalia Lipuli ni ya Iringa, kwa hiyo mule mule.
Jana nikutana na Gabo. Nikamsalimu, habari yako bwana Gabo? Kama vile hakunisikia. Sasa ni mimi unanisalimia mimi? Sikujua kama unanisalimia mimi. So, kwa nini? Salamu yangu sio hiyo siku hizi. Mimi ni Kamwene.
Magdalena aipa dhahabu ya kwanza ngome, ukurasa wa 19. Anasema nikishika timu huwa sipendi masihara, ukurasa wa 19. Huyu ni kocha wa muda wa Azam FC Id Nasor Cheche. Na katika burudani, Vimani Rayvanny jukwaa moja Marekani, ukurasa wa 17. Usipitwe na habari hiyo ndani ya gazeti la Mtanzania sauti ya watu. Faraja,
Hivi una cheti cha kuzaliwa?
mimi ninacho ya
Kwa hiyo wewe sio miongoni mwa Watanzania 80% ya wasio na vyeti vya kuzaliwa.
wako 80,000, 80% hawana vyeti vya kuzaliwa.
80% ya Watanzania hawana vyeti vya kuzaliwa.
Mbona ni kubwa sana 80%?
Ndio hivyo.
Imevuka wastani
Wastani ni ngapi?
50.
Walau. Ukurasa wa 19 habari hiyo ipo kwa kina, lakini kubwa iliyopewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, ni madereva serikalini sasa kujaribiwa upya. Utakumbuka kumekuwa na mfululizo wa matukio ya ajali zinazohusisha magari ya serikali. Hili ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari. Ukurasa wa mbele ndio habari hiyo. Ikiendelea katika ukurasa wa pili gazeti hili la Habari Leo. Takwimu zinaonyesha, Sofia, kwamba kumetokea ajali 25 katika miezi 9 kama sikosei. No, ni ajali 7 katika miezi 9 na watu 25 wamefariki.
Yaani katika hizo ajali zote watu 25.
Ajali 7 miezi 9 watu 25.
25 sio wachache. Mikoa tofauti ama sio nchini?
Yani ajali zilizohusisha magari ya serikali. Sasa limeangukia lingine Dodoma, Morogoro, hivyo.
Ya. Sasa nimekuelewa.
Kwa sasa madereva wa serikali sasa kujaribiwa upya. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa pili.
Sio mbaya. Tena nafikiri ikiwa zoezi endelevu la mara kwa mara inakuwa vizuri tu.
Na hii imekuja katika kipindi ambacho tumeshuhudia ajali iliyopelekea vifo vya watu 9, gari lililotumbukia mtoni huko Morogoro.
Se.
Haya. Gazeti la Habari Leo pia lina picha inayoonyesha Rais Magufuli akikabidhi zawadi ya kinyago kwa daktari bingwa kutoka China, bingwa upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu.
Alimpa kama zawadi kwa hiyo. Okay.
Zawadi ishara ya uwepo wake Tanzania, na walifanya upasuaji hawa na ukawa wanasema successive.
Yeah. Umefanikiwa.
Shein apigilia msumari vita ya rushwa EAC. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa 7. JPM afurahishwa na upasuaji wa kwanza wa bongo huko Moi. Na ndio hiyo habari ambayo inahusiana pia na picha ambayo inaonekana pale mbele. Ukurasa wa mwisho gazeti la Habari Leo. Simba hii achana nayo, hatari kwelikweli. Haya. Na Arakeli ndo aachiwa kwa dhamana. Habari hii pia katika ukurasa wa 21.
Okay.
Ni hayo.
Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii ukurasa wake wa juu umeandika ni majonzi, Ruge afariki dunia nchini Afrika Kusini, Rais Magufuli amlilia. Habari kamili iko katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Mwili wazikwa baada ya miezi 9, ukurasa wa 21. Na Uhuru ampunguzia kazi Ruto, aweka msaidizi mkuu baraza la mawaziri, kurasa wa 13. Mume amlilia mume alilima bunge barua kuhusu mkewe, kurasa wa pili. Nafikiri ndio habari ile. Wakopaji benki watahadharishwa, kurasa wa pili wanasema hivyo. Na ukurasa wa michezo wa gazeti la Nipashe, Simba hizi sasa sifa yainamisha uwanja wa Samora na kuvunja mwiko, kituo kinachofuata ni Algeria. Yanga yaitangazia hatari Alliance. Na Ronaldo kapotea mabingwa Ulaya, ukurasa wa 30 umeandika hivyo kutoka gazeti hili la Nipashe.
Haya, Majira umeandika mwili uliokaa mochwari miezi 8 wazikwa Mbeya, ni baada ya ndugu kufungua kesi kudai uchunguzi wa kifo chake. Walisamehewa gharama za kuhifadhi maiti. Wangegoma angezikwa na jiji. Habari hii kwa kina katika ukurasa wa 4.
Miezi 9 najua ni mingi, miezi 8 mingi sana.
Miezi 8. Ndio. Haya, na katika picha unaonekana baadhi ya waombolezaji wakilia wakati mwili wa Frank huyo aliyekaa mochwari kwa miezi 8 ulipowasili hapo nyumbani. Rais Magufuli ateta na bingwa upasuaji wa ubongo, ni yule daktari bingwa kutoka China. Kardinali akutwa na makosa ya kunyanyasa kingono watoto. Habari hii ni kutoka Sydney. Huyo
Nafikiri pia niliiona jana hiyo habari. Ili trend sana.
alikuwa mshauri mkuu wa kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis. Anaitwa Kardinali George Pell amekutwa na hatia. Haya, wabunge kafu waibuka, waiangukia mahakama. Habari kamili katika ukurasa wa 4. EWURA ya waonya wamiliki kampuni za mafuta. Kuna habari kwamba kuna mobile petrol station zinakuja.
Hizo story nimezisikia, lakini sasa unaanza kuimagine matumizi yake kwanza yakoje.
Umesikia matumizi yake? Hakuna zaidi ya matumizi. Licha kwa gari lenye tenki.
Unalipia kwa mitandao hizi, njia ya mitandao ya simu?
Hapana, unaweza kulipa keshi kwa sababu si mnakutana, sio?
Si umesema mobile.
Yani linalotembea lina move.
Alright. Okay, sasa.
Mafuta, yani vituo vya mafuta vinavyotembea vyaja.
Sasa.
Meishiwa mafuta njiani, wazee wa vibaba, hivyo.
Linakuja. Interior huko litaenda?
Hayo sasa ni mengine. Kwa nini sasa huko interior yako magari?
Okay. Kwa huko ziko plau tu.
Haya, ukurasa wa mwisho wa gazeti la Majira, Simba wavunja mwiko uwanja wa Samora. Chama Kagere wanyamazisha Lipuli. Haya. Joketi awapa pongezi waandaaji wa SZIF ambao ni sisi, sio?
Ndio.
Yanga yaifuata Alliance kwa hasira Mwanza. Ni hayo kwa ufupi katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Majira.
Gazeti Champion, gazeti la michezo, limeandika katika ukurasa wake wa juu, mguu mmoja Yanga yabeba tiketi ya CAF. Na Simba hii sasa imeshindikana, yapiga bao 9 mechi 3, yampiga Matola kwa mara ya kwanza. Kagere apiga bao la 12 amfikia Makambo. Wao apewa heshima ya makofi uwanjani. Na Ruge afariki dunia, JPM amlilia. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Championi imeandika Leicester yamfuata Rodgers na Kepa aomba msamaha Chelsea. Abu Dhabi astaafu na majeraha 42. Haya ndio yaliyojiri katika gazeti la Champion. Dondo za habari za michezo na burudani ndo hizo.
Haya, gazeti la Dimba pia halikuiacha habari kuhusiana na kifo cha Ruge Mutahaba. Rest in peace Ruge Mutahaba, aliyezaliwa mwaka 1970 hadi 2019 alipofariki akiwa na umri sasa wa miaka 49. Lakini habari kuu iliyopewa uzito katika ukurasa mbele, Simba Kamwene.
Chama Kagere wapeleka kilio Iringa, waipiga Lipuli 3-1 nyumbani kwao. Hiki kilikuwa ni kilio kweli. Kamwene. Kamwene si ndio Iringa huko?
Wahehe hao.
Aha. Yanga yaje na mkakati mpya. Ni mkakati gani huo? Ukikubali tu Zahera kutangaza ubingwa mapema. Yaani ukikubali tu Zahera anatangaza ubingwa mapema kupitia mkakati huo mpya. Haya. Katika ukurasa wa mwisho, ili ni jinamizi. Baka yasubiri miujiza ya Messi dhidi ya Madrid ni leo. Haya. Ni hayo kwa ufupi katika gazeti la Dimba.
Memaliza nadhani.
Haya. Tumefika mwisho wa mapitio ya magazeti. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi. Endelea kubaki nasi, Morning Trumpet inaendelea. Punde tutakuwa na mada yetu ya siku tukiangazia uchaguzi wa Nigeria na matokeo yake yaliyopa nafasi kwa mara nyingine Rais Buhari kuliongoza taifa hilo kwa muhula mwingine wa miaka 4 baada ya kumshinda mpinzani wake wa karibu Atiku Abubakar. Matokeo haya yana tafsiri gani katika jicho la kiuchambuzi nchini Nigeria, nchi inayokabiliwa na changamoto ya uchumi, licha ya kuwa ni nchi yenye uchumi mkubwa, idadi kubwa ya watu barani Afrika na iliyoimarika kiuchumi, lakini watu wake wakiishi katika maisha ya kimaskini katika baadhi ya maeneo. Ni Buhari wa Nigeria ya aina gani katika miaka 4 ijayo? Jicho la kiuchambuzi, tutakuwa na wachambuzi hapa baadaye.
Nigeria muongo wake ni miaka minne minne kwa kama kwetu tu.
Minne minne.
Kwetu mitano.
Kwetu 5.
Okay.
5 5 10.
Tujapishana sana tuseme.
Kama Nigeria kama Marekani hivi.
Yeah, kama Marekani.
Yeah. Basi ni kushukuru sana mtazamaji, tutakuwa na mapumziko mafupi na baadaye tutakwenda katika mada yetu ya siku. Sofia, asante.
Nashukuru. Niondoke nayo.
Ruge Mutahaba.